Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba nijitambulishe. Naitwa Wastara Juma. Najua wengi mnanifahamu kwenye uigizaji, lakini pia mimi ni mwimbaji wa nyimbo za kijamii pamoja na kaswida. Pia ni rafiki mkubwa wa Abdul Hamid, na nafikiri tuna miaka kama 10 au zaidi ya 10 tulikuwa tufahamiane naye. Tumekuwa tukishirikiana kwa mambo tofauti, na mpaka nafika hapa nilimuona tu, nilimwambia njoo nikukumbatie, kwa kuwa umeweza kulifanikisha hili. Nafikiri tulihitajika kufika sisi mapema, lakini kwa bahati mbaya mitihani ya barabarani, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu tumefika. Mimi nilikuwa na sadaka yangu kidogo kwa mayatima, lakini mimi nimeelekea sana kwenye elimu. Niliwanunulia mashati 50 pamoja na madaftari 100. Pia nitasikiliza shida nyingine kama nitaziweza, inshallah tutaweza kuwafanikishia kwa hilo. Kwa hiyo nimefurahi pia kuona wanawake wamejitokeza kwa wingi na wakaka na oh, okay. Nashukuru, nisiongee sana nisije nikasahau kuimba.
Assalamu alaikum. Nadhani ameeleweka na amesikika zaidi. Wastara tuko naye kwa muda mrefu sana. Tuingie moja kwa moja katika kaswida. Kaswida ni Dunia Mapito. Kaswida hii ipo katika albamu yangu ya kwanza kabisa. Albamu yangu ya kwanza inaitwa Dunia Mapito. Katika kipindi ambacho kwa kipindi kigumu sana, ambacho hata mwaka ulikuwa bado baada ya kufiwa na aliyekuwa mume wake Bwana Sadiki Juma Kiloko. Baada hapo na ndio maana ndani ya video yake Wastara kalia sana katika video hii. Sana sana sana. Ingia mtandaoni, andika Dunia Mapito Abdul Hamid Wastara, utakuta hiyo kaswida Dunia Mapito. Albamu ya pili Walia Nini Mwanangu inafahamika. Albamu ya tatu Gugu la Mawifi. Albamu ya nne itakuwa hii inaitwaje? Kifo Chake Mke Wangu. Sasa ni hivyo. Ije.
Mungu alaze mahali pema ndugu walo tangulia, Mungu awalaze mahali pema ndugu walo tangulia, fahamuni nyote Peponi.
Hii dunia tunapita na vilivyomo vitakwisha, na sisi sote tutakufa, hakika tutatoweka. Hii dunia tunapita na vilivyomo vitakwisha, na sisi sote tutakufa, hakika tutatoweka.
Itolewe roho yako, upelekwe kaburini kwako, ukalazwe peke yako, mauti utajionjea kaburini peke yako, nani mtetezi wako kama sio amali yako mwenyewe ulojifanyia? Kaburini peke yako, nani mtetezi wako kama si amali yako mwenyewe ulojifanyia?
Hii dunia tunapita na vilivyomo vitakwisha. Ama mwanadamu kaufikiria kwamba walikuwepo waliokuwepo, wakajifahari kwa uwepo wao na wakasahau kuwa ipo siku hawatakuwepo, lakini leo hii hatupo nao. Basi tambua mwanadamu, wewe si chochote wala si lolote, ila ni marehemu mtarajiwa. Lakini pia tambua kwamba wale waliokwisha tangulia mbele ya haki, si kana kwamba kuna kosa alilomfanyia Mwenyezi Mungu, hilo kosa likapelekea hasira kwa Mungu na kuwachukua haraka. Na wewe hii leo hii wewe upo hapa duniani, si kana kwamba kuna jema ulilofanya kumfanyia Mwenyezi Mungu likapelekea furaha kwake na kukuacha kuendelea kuwepo katika maisha ya duniani, isipokuwa wale waliokwisha ondoka, muda wao umefikia, na wewe muda wako ukifikia utaondoka. Epuka majivuno, acha dharau, acha kiburi. Kikubwa yafanye ambayo atakayokunufaisha huko akhera. Sisi wote ni waja wa Allah na kwake tutarejea.
Lakini Abdul Hamid umekuwa ukinifanyia makusudi sana. Wakati tunashuti hii video alimleta kaka amefanana sana na Sadiki. Na leo nimeona video alikuwa anaimba naye amefanana sana na Sadiki. Pengine ingekuwa mzee leo ingekuwa anaongeza mke wa pili. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Faisal Mwamba, usitembelee hiyo nyota. Umetajwa tu kidogo hapo,